Kuanguka mikononi mwa Mungu na kuiacha imani uliyokabidhiwa mara moja kwa wokovu wake Bwana. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu na kuiacha imani uliyokabidhiwa mara moja kwa wokovu wake Bwana. Ni huzuni inasikitisha, ni huzuni inasikitisha, ni hatari tambua, kisha simama imara kwenye imani. Ni hatari tambua, kisha simama imara kwenye imani. Wewe basi sasa tuangalie neema ya Mungu sipungue, shina la uchungu lisije kuchipua katikati yetu na kuwasumbua wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Basi sasa tuangalie neema ya Mungu sipungue, shina la uchungu lisije kuchipua katikati yetu na kuwasumbua wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwa kanisa, ni hatari tambua, kisha simama imara kwenye imani. Ni hatari tambua, kisha simama imara kwenye imani. Wewe basi tusiutupe ujasiri wetu, maana una thawabu mbele za Mungu wetu. Kila adhaniaye kwamba amesimama, basi aangalie asije akaanguka. Basi tusiutupe ujasiri wetu, maana una thawabu mbele za Mungu wetu. Kila adhaniaye kwamba amesimama, basi aangalie asije akaanguka. Basi tusiutupe ujasiri wetu, maana una thawabu mbele za Mungu wetu. Kila adhaniaye kwamba amesimama, basi aangalie asije akaanguka. Basi tusiutupe ujasiri wetu, maana una thawabu mbele za Mungu wetu. Kila adhaniaye kwamba amesimama, basi aangalie asije akaanguka.